Tuzungumze kwa upande wa uhalisia wa soko kwa sasa katika hasa wakulima wa korosho kisiwani Mafia, hali ipoje?
Kwa kweli hali sio mbaya ya kusema kwamba hali mbaya sana, hali ni ipo ni nzuri. Korosho kwa kweli ni nzuri, korosho nyingi safari hii kwa kuwa zimepata jua, korosho zake ni nzuri, zina ubora sana. Kawaida korosho za Mafia zina ubora mzuri sana kuliko kokote katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo korosho zetu ni nzuri, na kuanzia tumefungua soko, tumeanza kufungua watu kuleta kwenye mnada ni tarehe 4, na sasa hivi tunashukuru watu wanaleta korosho. Mwanzo siku ya kwanza tu tulikuwa na watu watatu, siku ya pili tukawa na watu kama wanane, lakini kuanzia jana korosho ni nyingi tunapokea na watu ni wengi wanaleta. Hapo walivyo kwamba analeta mtu, zinamwagwa korosho zake, zinatizama ubora wake, hizi kweli A au B, zinapimwa unyevu. Baada ya hapo zinakatwa korosho, zinatizama jinsi gani zilivyojaza, kama hii imejaa kuwa ni A kweli au kuwa B. Na kwa bahati nzuri sisi katika Mafia safari hii tumepata mnunuzi ambaye yeye atakuwa anabangua kabisa hapa hapa Mafia.
Ndiyo. Labda kwa sasa, kwa mwaka huu na mwaka jana, hali ya uzalishaji wa korosho kwa upande wa kisiwa cha Mafia upoje?
Kwa safari hii tutakuwa tumezidi pamoja korosho.
Mwaka huu
Safari hii nadhani tuna hakika kabisa tunategemea sisi kupata korosho nyingi tofauti na mwaka jana.
unahisi nini kimechangia kuongezeka kwa uzalishaji na kupelekea mwaka huu kuwa na korosho nyingi kuliko mwaka jana?
Kwanza hali ya hewa, pamoja palikuwa maradhi katikati, baada ya kupulizia palitokea kidogo na changamoto ya maradhi, lakini watu wamehamasika kwa kweli, wameangalia korosho zao vizuri, na jua limetusaidia sana hili lililotoka, kwa maana korosho zote zimekuwa ni korosho ambazo ni nzuri na zenye ubora.
Na kwa sasa kutokana na umetuambia kuna mnunuzi ambaye ni mbanguzi, yeye yupo katika kisiwa cha Mafia hapo hapo, labda wananchi wamemuitikia vipi kupeleka korosho zao?
Mwanzo kwa kweli wananchi walikuwa wanasita, kwa sababu ndio mara ya kwanza kitu kama hichi kwetu kutokea. Walikuwa wanasita kwa sababu gani? Walikuwa wanajifikiria kwamba walishazoea siku zote korosho zinakusanywa zote, tukimaliza ndio tunatafuta watu wapige kupima ubora na nini, ambao ndio tunauza. Na sisi mara nyingi tunakuja kwenye mnada wa saba hivi ndio huwa tunapata kuuza korosho. Lakini safari hii sasa kilichojitokeza baada ya yule bwana alipotokea kuja kusema kwamba nitanunua korosho na kuibangua Mafia, wakulima walikubali, lakini kwanza wakawa hawaamini, na wao imekuja na kwamba shaka yao ipo, je, huyu mtu kwa nini ameshaanza kuchukua korosho na anabangua, hela yetu tutaipataje?
Ndiyo.
Lakini kumbe hela yao huyu ananunua kutokana na mnada. Mnada mkoa wa Pwani huwa unafanyika siku ya Jumatano. Kwa hiyo mtu anapoleta korosho yake kuanzia Jumatatu anaweza kusema Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka ikifika Jumanne saa 10. Kwa hiyo hatonunua hizo korosho zitazoingia zaidi ya hapo, kwa sababu inakuwa ni kawaida mnada unakuwa ndio wanafunga watu mahesabu kwa kusubiri mnada. Kwa hiyo mnada ni siku ya Jumatano saa 3. Kwa hiyo pesa zitazokuwa kwamba mnada utakao umefanyika, ukifanyika Mkuranga, ukifanyika Kisarawe, ukifanyika Kibiti katika mkoa wa Pwani, na yeye atatulipa korosho zetu zilizokuwa ndani ya ghala kwa bei ile ile ambayo ya mnada.
Mpaka sasa wangapi tayari wameshanufaika?
Sasa hivi leo nikisema tuna wakulima wasiopungua 20 wa tayari wameshakuwa wameleta korosho ziko ghalani hapa.
Na tumeona amekuja anabangua hapo hapo, bila shaka itakuwa kuna ajira kwa vijana ama kwa wanawake ama kwa wowote, lakini kuna nafasi ya ajira, au anakuwa anabangua vipi?
Hapana, amekuja na vijana kwa ajili ya kuja kutufundisha, na ameweka wazi kwamba anahitaji watu waje wajifunze, maana ajira itakuwepo kwa wanawake, kwa vijana. Na yeye akatuambia kabisa, mimi nataka wajue, wakishajua huku tayari pamoja na kupata ajira, mimi ni mwaka wangu mmoja Mimi nikishaona mmekaa sawa, nitawaachia wenyewe Mafia muendelee na swala la kubangua korosho zenu na kuniuzia mimi.
Unawaambia nini wananchi ambao ndio wastahiki?
Niwaambie wananchi, kwa sababu fursa inapotokea na changamoto, yani changamoto yote ni fursa. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu. Kwa hiyo wasione changamoto ya kuona kwamba korosho zao wanapokuja wanaambiwa ni lazima zikauke, lazima ziwe safi, lazima ni nini. Ni mmoja ubora wa kusababisha korosho ziwe bora zaidi, hata katika ufanyaji kazi wake unapata kuwa ni mwepesi na rahisi. Mimi nawaambia wakulima, huu ndio wakati wetu, maana siku zote korosho zetu zinabebwa zinakwenda huko, lakini safari hii korosho zetu tunaziona wenyewe ubora wake na tunaona wenyewe nini kinachofanyika, na tukiwa tayari kutaka kufanya swala la ubanguaji, kwa sababu tayari ni darasa tosha, tutaona hapa na sisi kujipanga hata mwaka mwingine kwamba kununua hata mwenyewe mashine yako ukawa unabangua mwenyewe na yeye yuko tayari.
Lolote la kumalizia?
Na lolote tu niseme tu kwamba tunamshukuru kwanza kwako kwa kujitoa kwa kufanya hivi, kwa sababu ni gharama mtu anapoamua kuja kuanza kutaka kuwekeza kufanya vitu kama hivi. Lakini vile vile niwaambie na wanamafia, hii sasa ndio wakati umefika kwamba korosho ni dhahabu ya kijani kwa kwetu Mafia. Kwa hiyo tupambane, tuhakikishe na sisi tumevuka viwango vya kwamba tufanye kuliko hata Mtwara, kama tutakuwa tayari kujitoa kwa namna hii ya korosho.
Asante, nashukuru.
Shukrani, asante sana.